KASACO TV, we make it happen.
Kielimu kiukweli shule, si ndio?
Yeah, shule.
Shule nimesoma brother.
Eh.
Shule nimesoma lakini mwisho wa siku nilizingua shule.
Ulizingua.
Lakini nilikuwa kabisa niko darasa la tano ile sekondari. Form 5 unaona? Lakini nilikuwa naingia na form 6. So nikazingua kwa kufuatana nini? Kulitokea ugomvi shule. So unajua mimi nilikuwa mgomvi.
Yeah.
Kidogo nikambutua mwalimu nini nikajikataa.
Ya, wewe mkali.
Umeona? Lakini nilienda Dar es Salaam, nikaenda kusoma miezi yangu misita ni mambo ya kudensi. Nikaenda nini kusomea nini muziki nini fresh Kinyamwezi.
Muziki. Eh.
Kwa sababu nilikuja kuona mambo haya mimi hata nikisoma kule mimi nitapata nini.
Unaona.
Mwisho wa siku tunaenda mambele huko.
Eh. Kwa hiyo kule ulisoma mpaka darasa ngapi?
So ni miezi misita tu basi. Darasa tatu.
Unakuwa umemaliza yani. Ah. Sawa, wengi wanamkubali sana mshikaji wetu ambaye anajiita P. Hujawahi kuplani kufanya naye chochote P Boy Striker?
P-Boy. Unajua mimi naenda na management wanachokitaka. Unajua muziki tunatoa kwa appointment. Kwamba bwana Shazi anatakiwa ufanye hivi. Shazi anatakiwa ufanye hivi. Kwa hiyo mimi nafanya kufuatana na management nataka nini. Kwa hiyo siwezi nikafanya labda mimi ninavyotaka. Japokuwa labda mimi naweza nikasema da nilikuwa pendelea hichi. Yaani naweza nikapeleka mapendekezo tu. Bwana nilikuwa nataka nipige na P.
Yeah.
Umeona? Sasa wenyewe kule unajua tulia kwanza, natakiwa ufanye na huyo hapa, nini sikiliza nini. Sio unajua vitu kama hivyo. Yeah, lakini mimi sitakagi kufanya muziki wa kikempu kempu sana kivile. Ndio maana ukisikia goma zangu zote hauwezi kujua labda ni mimi.
Ni wewe. Yaani unakuwa kama umejificha.
Yeah. Yani sipendagi kwa sababu gani? Naonaga ni muziki wangu mimi utabaki hapa hapa, mazingira hapa hapa. Afu mwisho wa siku kwamba ni tukienda labda da pale muziki wangu ukipigwa na huu muziki gani watu uelewi.
Unakuwa
Lakini hiyo muziki wangu ukipigwa pale unajua kweli mimi hata ukipigwa makongo kutasikika tu. Umeona?
Ile ngoma uliotoa na Nyago aliimba lugha gani mle? Maana tunaelewa ndugu yetu ni Bembe Boy yule.
Ya Bembe Boy aliimba Kiswahili lakini kuna kasehemu kidogo alichekecha pale Kinyamwezi, sio unajua akaweka Kilugha yani pale.
Akaa kilugha.
Akaweka Kilugha lakini kidogo alipita fresh yani. Lakini Kilugha aliweka.
Wewe ndio ulimshauri kwamba hemu imba hivi.
Mimi kama mimi, unajua mimi nilimwambia bwana, unajua bwana mshikaji wangu vitu kama hivi. Ila wewe kuna vitu unavyovifeel, si unajua. Kwa hiyo kama vipi wewe pita kama utachanganya Kinyamwezi fresh. Basi poa, naye akasema baridi tu na noma mshikaji wangu, akapita akaweka Kilugha kijanja janja pale. Ni vigumu sana mtu kuelewa lakini sisi kwa sisi tunaelewa bwana mshikaji kapita.
Yeah.
Lakini sio sana kivile.
Umesema kwamba umeishi sana nje.
Yeah.
Kwa Kiswahili chengine tunaweza kusema Dar es Salaam.
Yeah.
Msanii gani ambaye wewe uliplani naye nyimbo pale Dar es Salaam?
Kwa sababu mimi nilivyofika ile goma langu alituta kishobo, mixing angefanya na Nistukizi ile ngoma. Lakini kutokea changamoto kwa sababu kuna msanii wake wa Stukizi nitakiwa nifanye naye na apite kwenye ile goma hatutakishobo. Lakini kidogo changamoto nini na mazingira ya do kidogo akazingua.
Yeah.
Unaona? Na huku na kwenyewe nikapigwa simu za nini nikabidi nirudi, lakini nilitaka nipige na Dayo. Ndio Dayo nilitaka niimbe na Dayo na vile vile mmoja, ila niko kwenye appointment ya kuimba na Kayumba.
Ayumba.
Yeah. Wasanii Kibata platform naye pia vile vile nitaka nipite naye. Lakini changamoto kidogo ya mambo alikuwa bado hajakaa vizuri nini. Na ndio kwa maana sijaimba nao.
Wengi wanadai kwamba Kayumba waga ni mlugaluga, ndio maana mara nyingi wasanii wengi wa hapa wakitoka hapa wanaenda kuimba naye. Ni mtu fulani ambaye anatoza hela moja inaitwa ya bei chini yani.
Siwezi kujua kwa sababu kwamba mimi kama mimi kwa upande wangu sikutaka kuimba naye. Kiukweli tu kwa sababu gani? Wasanii wengi wa huku wanaimba naye.
Yeah, hiyo ni kweli.
Sasa mimi sikutaka kuimba naye, nataka nifanye kitu cha utofauti zaidi. Yaani kwamba wasanii wengine nini ambao labda wanajulikana lakini nipite nao. Umeona? Lakini ya wale wasanii ambao washawakalili mwisho wa siku kwamba na mimi nipite nao na kwa sipo serious because by the way natakiwa nifanye kitu cha tofauti, watu wanikubali wajue bwana kweli Shazi kafanya.
Yeah.
Bwana dogo mbona anafanya mambo tofauti tofauti.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Kwa sababu ilifika stage mpaka wananiambia niende labda Burundi niende niimbe na Champagne. Sasa nikaja kuangalia fresh na noma, lakini mwisho wa siku yani kuna vitu mimi yani navifagiliaga ni maunyama fulani maunyamwezi, si unaelewa? Na ndio kwa maana nikawa natulia, lakini project ni kubwa sana na mimi nitafanya mambo makubwa na wasanii wakubwa pia. Cause soon tu nini management ikiwa vizuri tutafanya mambo mengi. Ikizingua baridi. Ni kweli.
Inaonekana kwamba umeshafika mbali. Sawa, tuseme unaiokoa timu hipi hapa kwetu kambini?
Of course.
Unaiokoa timu hipi ambayo unaona mimi nataka ni plan muziki na madogo fulani wa hapa kwetu ili mradi wafike sehemu fulani?
Yani kiukweli mimi bwana, mimi hayo mambo sijui na siwezi kuongelea hayo mambo.
Tukiangalia ili Kwa sababu tukiangalia ili msanii hajulikani kwanza ni nyumbani kwao.
Yeah. Ndio.
Alafu ndo huko kwingine tunaenda baadaye. Tukiangalia kuna Dickson, kuna Apolite, kuna Balotelli pamoja na P-Boy, ndo kizazi cha zamani ambacho kwa sasa hivi nadhani kwamba anayejitahidi sasa hivi ni P-Boy pamoja na Apolite. Hao wengine wawili sijui walidondokea wapi. Kwa hiyo wewe unaona vipi mziki wako kiupande huu?
Unajua mimi naweza nikaforce, yani naweza nikalazimisha kupita pasipowezekana.
Wewe.
Naweza nikalazimisha yani nipite yani hata kama haiwezekani.
Utoboe.
Na japokuwa umesema kwamba mtu anaanzaga kujulikana nyumbani. Ni kweli, lakini kuna wengine ambao wanajulikana pasipokuwa kwao.
Pasipo kwao.
Yeah.
Kwa hiyo ndio unachokitaka wewe hicho.
Lakini mimi naweza nikajulikana hata mkoa mwingine na jina langu ikawa kubwa. Umeona? Lakini sasa yani nishajulikana sehemu nyingine huku mkoa wangu sasa mimi nakuja kujua nyuma. Bwana Shazi yule bwana, katoboa ujue.
Shazi yule mwana. Yeah.
Bwana kaenda mwanangu bwana, tulikuwa tujui, si unajua nikatoboa sehemu nyingine. Ila nyumbani kwetu nisitoboe, wakanichukulia kawaida.
Usitoboe.
Kwa hiyo yani kutoboa ni kitu cha tofauti sana. Kwa hiyo ni mambo ya kuzidiana, sio kwamba tena kwa sababu ni nyumbani naanza kutoboa nyumbani. Kwanza nyumbani sana sana unafiki mwingi, uchawi mwingi.
Uchawi. Unaamini huko sana?
Uchawi mwingi. Ya nyumbani uchawi mwingi.
Uchawi mwingi.
Lakini ukiwa sehemu sio nyumbani, mwanangu unaenda tu, nani atakufuatilia bwana? Wewe ukifanya kitu kizuri watu watakipenda tu. Ukifanya kibovu kitakuwa kibovu.
Kibovu.
Vitu kama hivyo.
Ushawahi kufikiria kupanda stejini na tunguli lile irizi ili ufanye vizuri?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nina nyota brother. Ya, nikisema labda nina nyota kwamba unajua tu kama mtu unaweza kujulikana alafu hauna kitu chochote yani. Unajua kipindi cha zamani watu wakasema Shazi wa mchawi yule jamaa wao. Wengine wananifuata bwana Shazi bwana nipe chochote mwanangu inaonekana umeroga wewe maana haiwezi kuwezekana popote ni wewe tu, unajua umeroga mshikaji wangu. Ila siroge wala nini wala nini nini, na unajua vibe letu. Ni ile tu yani kujitoa na kujituma nini vitu kama hivyo. Na mimi sidhani kama naweza nikaja nikapanda Nairobi. Sidhani kwa sababu kwamba najikubali. Vibe la stage mimi nalijua.
Yeah.
Kwa mimi najikubali nikipanda stage nikisema labda nikanyage nitakanyaga kweli yani. Na ndio kwa maana mimi niliwaambiaga watu hawa wasanii wetu kitu kimoja. Unajua unaweza ukapanda stage huko ukasema kwamba bwana mimi ndo fulani najulikana sana hapa nikikanyaga mimi fresh yani.
Yeah.
Seriously wakakushobokea sana.
Yeah.
Lakini mimi nikawa labda sehemu tu nimejichimbia zangu wanajua mshikaji wa kawaida tu. Nikapanda stage pale, ukashangaa vibe langu yani wote wale wakahama.
Wakahama.
Ukasema hii mshikaji vipi? Lakini ukajua kwamba mshikaji anafanya.
Afanya.
Ukajua kweli kwa sababu mimi nawajua kuamsha watu. Na yani nikisema niwaamshe kabisa vibe kweli ndio watanikubali tu. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Unadai kuwa Nyago mko naye hivi kama marafiki, au sio?
Yeah.
Wengi wanadai kuwa Nyago anatumia hiyo mizizi, masuala hayo anayaweza. Wewe kama rafiki yake unaweza ukatuambia nini?
Unajua kwanza blaza, asili ya mtu ni ya mtu mwenyewe anayojua mambo yake. Mimi na yeye hatujawahi kuongeaga ya mambo na mimi sijui kama hayo mambo anafanya. Kwa hiyo unajua bwana, mtu ukishajulikana watu wengi wanapendelea kuongea vitu kama hivyo. Wakaloga. Wewe jamaa na mizizi wewe.
Mizizi.
Umeona maskini wa Mungu ndio nyota yako sasa hiyo umetoboa. Sasa yani mtu asitoboe kidogo mizizi. Mtu yeye akitoboa ameroga. Mtu nini? Hapana. Umeona? Vitu vingine vinaenda na nyota tu nini fresh na vibe lake basi. Sasa mimi na yeye toka tukae hatujawahi kuzungumza hayo mambo. Na mimi sijui kama mambo mshikaji anafika huko.
Kwa nini?
Na sijui kwa sababu yani yeye siri ya mtu mmoja, si unakumbuka the first nimekwambia siri ni ya mtu huyu.
Yeah. Ya mtu mmoja.
Kwa hiyo mimi sijui. Mimi sijui yeye anafikia wapi na mambo yake anayofanya mimi siyajui kabisa.
Kwa hiyo unaamini ule msemo ambao unakwambia mziki bila bifu hauendi?
Siwaamini bwana.
Uamini?
Siwaamini.
Kwa nini?
Unajua bifu sana sana ni huku kwetu. Ndio wana mambo ya bifu. Lakini kwa mbele walipoendelea mbona fresh no bifu na washikaji wanaenda. Lakini muziki huku kwetu sisi ndio tunawaharibu, tunatengeneza bifu za kipumbavu, mwisho wa siku chuki, kurogana kama hivyo. Umeona? Unakuta muziki yani hatuendi mbali, unaishia hapa.
Hatuendi mbali, ya.
Lakini wenzetu unakuta kabisa wana bifu wanasapotiana. Ndio unakumbuka the first nilivyokuambia bwana, support ni jambo kubwa sana.
Ya, ni kweli.
Tupendane. Unajua tukishapendana tunafanya kitu kikubwa. Mimi nikikusupport kazi yako inaenda, na wewe ukinisupport kazi yangu inaenda. Sasa endapo labda mimi yani nashindwa kukusupport wewe, yani mimi nakuonea wewe wivu. Kweli brother, kweli unaamini kwamba unatoboa?
Inakuwa I happy
Yeah, hauwezi kutoboa kweli na ukaenda kwa sababu kwamba ni tunaoneana wivu yani.
yeah.
Umeona? Lakini kwamba ni wewe kazi yako unatoa na kusupport, wewe unajisupport.
Watu wangu wanaona, watu wako wanaona, huyu nani huyu?
Mm.
Tumfuatilie kidogo.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Unajulikana.
Mm.
Lakini bwana mimi na yeye na mshikaji anatoa na mimi yani siku nachagoma. Alafu sasa hivi unajua wana mambo ya kupandishana magoma sasa hivi.
Yeah.
Bwana tarehe 20 mimi nachagoma langu. Unasikia mwingine tarehe 20 na mimi nachagoma langu.
Na mimi naachia. Anataka mashindano huyo.
Anataka kumpandishia mtu goma.
Eh.
Sasa inakuwa it make sense.
Eh.
Inakuwa sio kitu kizuri sana.
Mhm. Wengi wanaamini sana Shazi ni mkorofi. Labda watu wangapi ambao wewe ushawahi kusema bana hawa hapa kiukweli walijichanganya wakaingia kwenye 18 zangu nikabidi tufanye.
Kwanza nicheke kidogo. Unajua nini?
Eh.
Bwana Shazi bwana sio mkorofi.
Eh.
Ila ni mtu mmoja ambao ukimzingua na kuzingua yuko hivyo yani.
Anakuzingua. Mm.
Lakini mkorofi nini? Mimi ni mtu wa watu bro.
Mm.
Mimi ni mtu wa watu, mimi napendwa na watu na mimi nawapenda watu.
Eh.
Umeona? Lakini mimi ukinizingua na kuzingua niko hivyo.
Eh.
Lakini eti mimi niweke ugomvi ni vitu kama hivyo hapana.
Mm.
Alafu mimi ni mtu ambaye najua kujicontrol hasira zangu. Lakini ikiwa zangu ni vibe zangu bwana, mimi huwa nauniamua.
Mhm.
Bwana wewe liwalo na liwe nipo hivyo.
Aliwe unalala chini.
Bwana mimi kama lakini watu wengine nisigi bwana Shazi mgomvi nini vitu kama hivyo unajua bwana.
Mm.
Shazi mtu wa vibe ni vitu kama hivyo, lakini ni mtu wa watu. Shazi ni mtu ambaye anapenda watu. Umeona? Lakini ndio maana nimekuambia kitu kimoja. Mimi yani endapo ukinizingua, mimi nakuzingua.
Nakuzingua.
Na ndio maana waga na tabia moja. Ukivimba na vimba. Ukileta jeuri na mimi naleta jeuri.
Mhm.
Kwa sababu wewe unaweza kavimba ukajikuta wewe star.
Nunda ya ukajikuta.
Nunda nini fresh huu Mnyamwezi. Brother, tushawahi kuvimba na kama ni kutumia hela tushawahi kutumia hela pia. So wewe uzuka vimba afu ukanitishia ili na mimi nikuogope iliweje sasa?
Mhm. Mhm. Inakuwa iso.
Nishakutana na wangapi afu sijaogopa.
Mm.
Na wana hela wana nini fresh.
Mm.
Kikubwa ni tupendane ndio kitu kikubwa.
Ndo kikubwa ya.
Yeah.
Twende upande wa Shazi kwenye upande wa madem. Tuzungumzie kwanza wapo wangapi mashemeji zetu?
Ya kikubwa mimi sipo kwenye mahusiano.
Au upo kwenye mahusiano?
Sipo mahusiano. Unajua kwa nini?
Eh?
Na ndio kwa maana nilitoaga ile goma ile TT430 ile mimi na Nyama.
Mm.
Ile goma nilitoa kwa sababu gani? Mimi nilikuwa ni mtu ambaye kipindi hicho nilikuwa na mademu. Kila kijiji unachokijua wewe mimi lazima niwe na mademu. Lakini mwisho wa siku nikaja kuona kama tunaumizana tu mambo ya kupotezeana muda, sio unajua.
Mm.
Ya, kwa nini nishindwe kufanya mambo yangu tu? Niachane na masuala ya mademu. Lakini sio kwamba sipendwi, napendwa.
Mhm.
Afu hata DM watoto wanajaa.
Unajua.
Umeona watoto wanajaa nini fresh. Na kama nikupita baridi. Lakini sio kwamba eti labda kwa kwenye mahusiano kidogo inakuwa make sense kwa upande wangu.
Haipendezi. Mm.
Yeah.
Na maana huna mahusiano kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi mwanangu mahusiano mimi siyafagilii tena.
Eh.
Siyafagilii kabisa ni.
Pia hapo nyuma ulikuwa na nani kwenye mahusiano?
Toka nije Dar es Salaam sijakuwa kwenye mahusiano na mtoto.
Eh.
Yeah.
Au si? Kwa hiyo moja kati ya watu ambao wana story ya mapenzi ambayo imewatesa wewe umo.
Toka nitoke Dar sijakuwa na yeah, of course. Yeah. Yeah, of course brother.
Yeah.
Iko hivyo yani.
Kwa hiyo kuna ile wanakwambia maisha yanaenda na wakati. Kwa hiyo ukiwa msanii ukiona maisha sasa hivi yamekupindukia hivi unaimbia.
Ndio.
Unatoa taarifa.
Unajua usanii kama watu hawajui kitu kimoja.
Eh.
Usanii ni changamoto. Ukiwa msanii inabidi ukubaliane na kila jambo.
Changamoto. Mhm.
Yaani kwamba kuna watu watakuongelea mazuri na kuna watu watakuongelea mabaya.
Mm.
Kwa hiyo inabidi mtu sasa uwe mvumilivu kwa kila jambo.
Yeah, ni kweli.
Lakini endapo labda unajikuta sasa una panic bro, utakuja kufanya stress bure, utakuja kukondeana hapo.
Mm.
Umeona? Lakini kidogo ukiwa Mnyamwezi fresh akikuongelea chini kama unawaona ni waone ni si unajua. Lakini mwisho wa siku utaishi maisha yako na wenyewe wataishi maisha yao.
Mm.
Unaona? Wenyewe wale ni wakina nani na wewe ni nani? Kwa hivyo ni tofauti upo mkubwa mwingi sana tu.
Sasa, bana, mimi nataka unichagulie wasanii watano ambao wakifanya nyimbo wakikwambia bana tunakutaka uje udance, wasanii watano unaweza ukaenda.
Kwa wapi? Kwa papa?
Kwa hapa yani. Yaani watano.
Hata mmoja mimi siendi.
Sasa tunachagua tunaye bana mshikaji heshima.
Ni sio mnafiki, unajua bwana, ni sio mnafiki. Niende kwanza location kufanya nini?
Yaani kudensi. Wana bana tukikualika njoo sehemu fulani ucheze ya kwao.
Yaani mimi niende kudensi nyimbo yao ya kwangu mimi. Ya kwao.
Eh.
Mimi sioni hata mmoja ambaye naweza nikaenda. Sidhani yani.
Kwa nini mbona usapoti nchi yetu babu?
Sio kwamba si support.
Eh.
Unajua kwa nini nimeongea hivi?
Mhm.
Sijaongea hivi kwa mabaya.
Mm.
Ninaongea hivi kufuatana na hali ambao wasanii wa sasa hivi wanavyoishi.
Mm.
Mwisho wa siku bwana mimi Shazi na mudu ule.
Yeah.
Ya Shazi mimi na mudu nikimwambia aje tu dakika 0 anatua.
Mm.
Nikimwambia bwana fresh chukua hata 5 hichi fresh anapita ni. So unajua dharau mwisho wa siku wao unajua anakuongelea mangapi. Unafika location unafanya ndio unafanya kwa utu yani. Mwisho wa siku unasikia maneno mtaani. Ah, wewe jamaa mwanangu ameangusha yule.
So poa.
Mimi jamani fresh yani mimi si mmoja tukaje. Sasa mimi vitu kama hivyo navijua. Na ndio kwa maana mimi sifagilii.
Hutaki yani. Kwa hiyo kiupande huo wewe wamekukosa.
Yaani kwa upande wangu kulionyesha nikosa muda tu yani.
Ni hatari sana. Hivi moshi wa sigara unaumiza?
Moshi wa sigara, kuvuta sigara?
Yaani moshi wake ule unauma sana.
Ah, bwana mimi sijui. Hebu rudia swali vizuri.
Moshi wa sigara unasumbua sana.
Labda mtu akivuta pembeni au?
Eh. Hata wewe ukitumia.
Ah, kidogo. Ah, mimi sijawahi kutumia sigara. Ila unajua bwana, kwenye action za kazi lazima nitumie.
Yeah. Lazima utumie. Kwa hiyo mara moja moja
Sio mbaya lakini.
tunaishi naye.
Sio mbaya, sio mbaya.
Sasa hivi umekubali.
Sio mbaya, ni sio mbaya. Ila sio sana.
Sawa, twende. Sio sana. Sawa, twende pombe vipi?
Kupiga shoti?
Eh.
Aya, fresh tu wanyamwezi tunapiga huko fresh.
Tunaishi.
Huko lazima nikanyage huko.
Eh.
Lazima nidondoke fresh. Ni sio mnafiki. Shoti. Ah, shoti kidogo ina unyama.
Una boost babu.
Lazima nipige shoti yani kidogo yani.
Ehe.
So unajua brother, unajua sisi ni watu wenye mambo mengi.
Mm.
Umeona, wasikudanganye tu eti labda nikilala ndo kidogo mambo yanakuwa vizuri.
Eh.
Lakini nikishapiga shoti zangu kidogo nakuwa fresh.
Mm.
Unaona, stress mambo mengine nakuwa siyafikiri.
Mm.
Na nikishapiga zangu shoti niko studio nakuwa na vibe.
Mm.
Yeah, nakuwa na vibe.
Ukialikwa kwenye sherehe au tamasha, watu wawili ambao usipowaona kwenye tamasha huwezi ukaingia.
Ah, mimi yani watu wawili ambao wasanii au vipi?
Yaani hivyo tu wote, yani watu ambao wasipo kampani yako ya
Watu wawili. Ah, mimi kampani yangu. Kama kampani yangu sina kabisa, mimi sina vibe yani.
uingie.
Yaani kabisa nakuwa mpole kama nimemwagia maji baridi.
Au uingii kabisa. Sawa.
Lakini kuna kampani yangu mimi na enjoy, naona unyama mwingi sana.
Unyama.
Yeah, vitu kama hivyo ya.
Auzi. Sawa. Tumeingia kwenye shenani ukumbi. Vitu vile ambavyo vikikosa mle ndani ya unatoka mapema sana.
Cha kwanza vibe la watu.
Mm.
Cha pili short.
Mm.
Sikikosekana hivyo vitu kidogo nakuwa mpole mwanangu.
Au unatoka kabisa.
Au naondoka naona vibe limekata.
Hawezi.
Yeah, vibe inakata kabisa yani.
Eh.
Kwa sababu sisi ni watu ambao tuna vibe.
Eh. Mm.
Kidogo wale watu ndio vibe letu sisi.
Ya, ni kweli.
Endapo labda nakuja sehemu afu watu hawapo, ni vibe kidogo inanikata.
Mm.
Na short pia ikikosekana inakuwa inaua vibe.
Inaua. Mm.
Sasa nafanya nini?
Hapo sasa.
Acha jikatae na wanangu.
Wanajikataa. Lakini watu ambao wewe binafsi unaweza ukasema kwamba humu waliko ni wa fulani, japokuwa hamna kitu, ngoja niende kwa heshima yao.
Naondoka. Nisiwe mnafiki. The first Nyago akiniambia bwana Shazi njoo, mimi naenda.
Mhm. Mm. Unaenda.
Na kampani yangu sijaizungumzia, lakini nazungumzia watu wa mbali kwa sababu kampani yangu mimi hata afanyaje, mimi hata sinialiki, mimi naibuka.
Eh.
Najua wanangu tu.
Unaenda kuchanganya.
Umeona, mimi naondoka, so unajua. Lakini the first mtu ambaye yuko out so sana kivile, japokuwa ni mshikaji wangu tena ni mdogo wangu Nyago.
Eh. Eh.
Akaniambia bwana Shazi, bwana tua kwenye mazingira.
Mm.
Natua.
Pap. Msela uko pale.
So yeah, fresh natua, tunafanya jambo kubwa.
Mm. Au si?
Ni sio mnafiki mwanangu.
Aha. Sawa, mimi nakukubali. Labda tuseme neno moja kwa KASACO TV na pamoja na wale ambao wakutazama kwa muda huu hapa. Unaweza kuambia kitu gani?
Kikubwa support, kikubwa ni support, tusapoti mziki wangu, tusapoti KASACO TV pia.
Mhm. Yeah.
Kwanza nirudi nyuma msamani, tusiende mbele kidogo, nataka nizungumzie kwanza swala la TV hili.
Mhm. Mm.
Umeona? Unajua hapa camp kuna ma TV kibao sana.
Yeah.
Lakini kuna TV zingine zinakuwa hazijielewi.
Hazijielewi.
Ya, naweza nikazungumzia, unakutana na TV bwana, TV kama TV na kwa unakuta TV labda inakuwa ni TV ya mpira.
Mm.
Umeona? Tena mwisho wa siku ni TV ya nini sijui ya wasanii tena wa taarifa za habari.
Ya taarifa za habari ya
Nashindwa kuelewa. Kama ni TV ya mpira ni mpira tu.
ni mpira tu.
Kama ni ya wasanii wasanii.
Mm.
Na kuna TV zingine zipo kwa ajili tu yani kuhoji mataira.
Mm.
Umeona? Wewe TV nini wewe unahoji mataira iweje sasa? Tafuta watu wasanii, yani unatafuta wasanii ili ufanye kazi brother.
Eh.
Watu wanataka kuona kazi za wasanii, kazi za watu wengine. Sasa wewe kazi yako unakuwa unatafuta matairi unategemea na kwayo.
Asi. Lakini labda unajua bana watu wanaenda na upepo.
Kidogo inaboa.
Upepo. Si unajua bana labda pengine huko ndo alikoona bana huku ndo Paliko riski yangu.
Ndo andike sasa Wataila TV. Yani watu wanajua tu ni TV ya Mataila.
Au si?
Yeah, of course brother.
Sawa, kwa hiyo tukaifunge siku kivingine, au si?
Yeah.
Okay, bana, tena kama kawaida bana nilikuwa na Shaz. Ni Shaz mwanangu, au si?
Shazi toto bado radi.
Shazi tumeishi naye.
Yeah.
Au sio? Okay bana, tulikuwa na Shazi hapa kwenye studio zetu za Kasako TV.
Yeah.
Unyama ni mwingi sana. Bana, big up sana kwa mwanangu wa nguvu ambaye anajiita Kashindi Sangani Chile Baba Feza. Unyama ni mwingi sana, hizi hapa kwake. Na asante sana kwa yule ambaye amesha subscribe channel yetu na anazidi kutufuatilia kuanzia leo mpaka kesho. Bana, ukitaka update nzima za Kasako TV kila day, jaribu kusubscribe bana, kila tunaposti unakuwa wa kwanza kucheki video yetu. Ai, unyama ni mwingi sana kwake yeye ambaye ataenda kucomment pale chini. Asante mingi sana kwako.
Asante. Yeah.
KASACO TV, we make it happen.